Tunatukuza tena jina la Bwana asubuhi ya leo.
Haleluya.
Tunatukuza tena matendo makubwa ya Mungu kwa kutupatia tena muda na wakati kama na huu.
Oh,
Angalia, ni wengi ambao wamefariki, wangapi ambao wangetamani kupata muda hii lakini hawakupata.
asubuhi ya leo tunakuja tena kukutukuza Bwana, lakini ni wewe Baba,
Kwa hii neema ambayo umepata mbele za Mungu, leta tu shukurani zako mbele za Mungu, sababu hauna kitu ya kumulipa, hauna pesa ya kumupatia, hauna kitu yenye unaweza kumupatia kufatana na yale ambayo anatenda katika maisha yako.
sisi ni wana wako Bwana. Ndiyo maana asubuhi ya leo tena Bwana, tumeona ni vema tuje mbele zako, tukurudishie sifa, tukurudishie utukufu, tushukuru Bwana kwa upendo wako, tukushukuru Yesu kwa neema yako, tukushukuru Bwana sababu wewe ulituchagua Bwana, sababu wewe ulituokoa, sababu wewe ulitufanya tuwe jinsi tulivyo.
Ndio maana ninakusihi tu uwe tu na moyo wa reconnaissance kwa yote ambayo Mungu anaendelea na kututendea. Utajiunga pamoja na sisi, maana ni heri wakati ambayo uko mbele za Mungu kuliko wakati yote ambayo utapitisha mchana wote mzima.
Ndiyo maana Bwana, mioyo yetu Bwana yanakuja mbele zako yakiwa na furaha.
Tunatukuza hili jina lako Yesu. Haleluya Yesu, unastahili.
Tunakuja na shukrani mbele zako tukisema asante, tukisema Bwana upokee sifa zetu, sifa za midomo yetu Bwana, shukrani, heshima, utukufu Bwana, milele hata milele ni vyako.
Haleluya Yesu, unatosha. Acha tutukuze tena jina lako asubuhi ya leo. Acha tuseme ya kuwa wewe uko mwema katika maisha yetu. Pokea sifa na maabudu ambazo zinatoka ndani ya mioyo yetu.
Mwanadamu nani angeliweza kutuokoa? Mwanadamu ni nani angeliweza kutulinda?
Pokea sifa zetu.
Mwanadamu nani angeliweza kutufunika?
Tunakusifu Yesu na kukuinua.
Sababu jangwa ilikuwa kuu, dhambi zetu zilikuwa nyingi, na sisi wenyewe hatungeliweza kujiokoa.
Unastahili Yesu Kristo. Asante Yesu kwa wema wako.
Kwa upendo wako Bwana ulituokoa sisi. Ndio maana asubuhi ya leo tena tunakuabudu, asubuhi ya leo tunakutukuza, tunasema tena pokea sifa zote Bwana.
Yahweh, zawadi gani mimi
Zawadi gani utakupa Bwana?
nitamtolea Bwana ila wa shukrani? Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila wa shukrani? Zawadi, zawadi gani utampatia Mungu asubuhi ya leo mwenzangu? Zawadi gani ambayo utatolea Mungu? Nini yenye uko nayo ambayo unaweza kupatia
Mchana kama vile usiku wewe unatulinda, mchana kama vile usiku wewe unatupenda Bwana, na sisi tunataka tutembee katika huo upendo ambao wewe ulitupatia, huo upendo ambao tumepata kwako kupitia Bwana kazi ya msalaba.
Seigneur, pour dire que toi seul es digne, Seigneur Jésus, d'être élevé. Tu es le seul à être élevé, Seigneur Jésus. C'est pourquoi nous t'élevons en ce moment. Nous disons, Seigneur Jésus, que tu es digne.
Ndio maana tunakusifu, ndio maana tunakutukuza wewe uliyetupenda tangu mwanzo, wewe uliyependa Bwana ulimwengu.
Nous disons, Seigneur Jésus, tu es digne d'être adoré. Tu es digne d'être élevé, Seigneur. Tutakusihi sasa kwa muda na wakati huu ujiunge pamoja nasi. Kama unajua wewe umeokolewa kwa neema, kama unajua ni Mungu ndio mwenyewe amekuokoa, kama unajua kama yote unayo uliopokea njoo kwa neema, kama unajua kama ni Mungu ndio amekupatia yote,
Wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Tunafurahi tena kuonana na kusikiana pamoja asubuhi ya leo. Mungu awabariki ambaye ametuongezea siku nyingine kwa maisha yetu siku ya leo. Mungu awabariki na kuwatendea mema. Tunakuwa na neno kubwa ambalo tunazungumza kabisa, ni kusudi la Kristo Yesu kuvaa mwili na kuja ulimwenguni kama mwanadamu. Alafu tutasoma Biblia katika Injili ya Yesu Kristo kama Yohana alivyoiandika kwa sura yake ya kwanza na aya yake ya 29. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ni neno la Bwana. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya andiko hili. Hapa ni Yohane Mbatizaji ambaye anakuwa anabatiza huko Betania kwenye mto Yordani. Alikuwa anabatiza watu kwa ajili ya kazi ambayo wataiendea mwayo, ama ubatizo wa toba. Alikuwa anabatiza jambo hili na walijiuliza, ni nani? Wewe ni nani Yohana? Wewe ni nani? Wewe ni Masihi? Wewe ni nabii yule? Lakini akasema hapana. Kitu kimoja ninapenda pale ni kwamba alishuhudia kwamba kuna mtu ajaye nyuma yangu, yule ambaye mimi sistahili hata kufungua kamba ya viatu vyake. Na wakati alikuwa eko naenda katika kubatiza, kesho yake akamwona Yesu anatokea. Ndiyo andiko ile ambayo tunalisoma ya kwamba wakati alimwona Yesu anafika, na pale pale Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Alafu tunaingia kwenye kusudi la nne, na ndiyo kusudi kubwa la Kristo Yesu kuja ulimwenguni. Kusudi kubwa ambalo inazidia makusudi yote ya Kristo Yesu kuja ulimwenguni na kuvaa mwili ni kuondoa dhambi zetu, ama kuchukua dhambi zetu, kuchukua mizigo yetu ya dhambi, kuchukua hali yetu dhaifu na kuchukua yale yote ambayo ilikuwa inatuletea giza. Huyu Yohana wakati alimuona mwana kondoo wa Mungu, wakati aliona kwamba huyu ametokea, aliona kwa sababu yule aliyemtia kwa kazi alimupatia alama. Wakati aliona zile alama, akaona kwenye mabega kuna shuka ua kama vile mfano wa Roho Mtakatifu, lakini yeye kama mwana eko ndani ya maji. Lakini sauti ikasikika mbinguni, sauti ya Baba inataka kutuambia ya kwamba ni ule ambaye Yohana alimshuhudia ya kwamba ndiye mwana kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunapoendelea kusoma maandiko matakatifu, tunaenda kuona waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na aya yake ya 5. Neno la Mungu liko wazi, linasema, nanyi mnajua ya kama yeye alionekana kusudi aondoe dhambi zetu, na dhambi si ndani yake. Yohana aliendelea kusema, huyu mwanafunzi, na ukitamani sana kusoma kitabu ambacho wanaona Mungu Yesu jinsi alivyo Mungu, ingia mpendo kwenye kitabu cha Yohana. Anasema, tazama huyu ni mtu alikuja kuondoa dhambi za ulimwengu. Alikuja, lakini yeye mwenyewe hakuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaposikia habari hii ninafurahia sana. Waebrania 9:26 na ile mpaka 28. Neno la Mungu linasema Kristo Yesu alijitoa mara moja tu ili aondoe dhambi za ulimwengu. Donc alijitoa kama sadaka.
Yesu akajigeuza sadaka ambayo tungelienda nayo kwenye hekalu, na ijapokuwa tungelienda na ile sadaka haingeondoa dhambi, lakini ingelifunika. Lakini Yesu mwenyewe akakuwa sadaka yetu ambayo aliingia mara moja patakatifu, na wakati alipoingia dhambi zikatangazwa duniani na mbinguni ya kwamba yeye ameziondoa. Sikia mpendwa, ninakwambia hakuna sadaka itatolewa ingine kwa ajili yetu isipokuwa sadaka ile ya Kristo Yesu. Maana tukiendelea kusoma katika kitabu cha Waebrania, neno la Mungu liko linatuelezea sura yake ya 2 na aya yake ya 9. Kristo alifanya kuwa wakati kidogo awe chini ya malaika kusudi afe kwa ajili ya kila mtu, na baadaye akavikwa, akapewa taji, akapewa heshima. Sikia nikwambie, ilibidi Kristo Yesu ashuke, ilibidi ashuke ajinyenyekeze, alafu akakuwa hata chini ya malaika. Malaika wakakuwa na valeur kuliko yeye, na yeye ndio aliwaumba, lakini akashuka. Yeye alikuumba wewe na mimi, lakini Yesu akashuka hata chini ya malaika punde kidogo. Yeye mwenyewe akawa sadaka kwa ajili yetu ili kwamba sisi tupate kuokolewa. Alafu nyuma ya pale akaazimishwa jina kubwa mno, akapewa jina lingine kubwa ambalo ni juu ya majina zote. Ninakumbuka kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ile ya 4 na aya yake ya 12. Biblia neno la Mungu linaniambia ya kwamba wala hakuna jina jingine walilopewa wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Biblia inasema ni jiwe ambalo waasi walilikataa, lakini likawa jiwe kuu la kupembeni, na kwa lile jina kila goti linakunjwa na kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Na kila kitu tulifanyalo kwa jina la Yesu, Bwana Yesu, mbingu zitasikia, mbingu zinaona na mbingu zinafanya kila kitu kwa sababu ya jina hili. Ni jina la kuheshimika. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Alikuja kuondoa dhambi zako mpendwa, akakuja kuondoa dhambi zangu. Nilikuwa zamani katika giza, nilitembea katika giza, lakini Bwana Yesu akakubali kujinyenyekeza hata chini ya malaika kusudi kwamba achukue dhambi zangu zote, na hakuna kitu ambacho ninaweza kujivunia isipokuwa msalaba wa Yesu, isipokuwa damu ya mwanakondoo. Ile ndio ninaweza kujivunia, kwa sababu nilikuwa ninakunjama na mzigo wa dhambi, lakini Bwana kwa upendo wake akafika ili kwamba dhambi zangu zote zipate kusamehewa. Tusimulumize tena Kristo kwa ajili ya kutenda dhambi, wa ndugu. Sikia nikwambie mpendwa, Yohana wakati aliona, tazama mwana kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu, haikuwa dhambi za mtu mmoja, lakini dhambi za ulimwengu wote. Kusudi la tano ambalo Yesu Kristo alikuja ulimwenguni, alikuja ulimwenguni ili kuharibu kazi za shetani. Tukisoma waraka ule wa kwanza wa Yohana sura yake ya 3 na aya ya 8, neno la Mungu liko wazi, anasema atendaye dhambi ni wa shetani, kwa kuwa shetani alitenda dhambi tangu zamani, na kwa kusudi hilo Yesu alikuja duniani ili kuzivunja, kuziharibu, kuziteketeza, kuaneantire, kumaliza yote, kuvunja kila kazi za shetani katika ulimwengu. Sikia mpendwa, shetani hakutuwazia mema, shetani hakutupangia mema, lakini anayetuwazia mema ni Yesu Kristo. Akateremuka kwetu, akaona ya kwamba hawa watu wanafungwa, hawa watu wanataka kuangamia, lakini akashuka ili kwamba atuondolee ule ujanja, azivunje vunje kazi zote za shetani. Sikia, kazi za shetani, ninaweza kukuambia kazi yake ya kwanza ni uongo. Shetani amekuwa muongo wa kupindukia.
Sikia, anaingia katika shamba la Edeni, anamwambia Adamu na Hawa, anawadanganya kusema kwamba, anamwambia Eva kwamba ukikula itunda utamfanana Mungu. Lakini huyu Eva alipotii sauti ya shetani, badala ya kumfanana Mungu akamfanana yeye shetani. Shetani ni mtu wa giza, shetani ni mtu anayetembea uchi, shetani ni mtu ambaye sijui tutamfananisha na giza gani, lakini akatumia silaha za uongo. Lakini Bwana aliye kweli na uzima anasema, mimi ndiye njia ya kweli na uzima, hakuna mtu aendaye kwa Baba bila kuwa kupitia kwangu. Na huyu jina lake ni Yesu. Huyu ndiye Yesu ambaye anakuwa kweli na uzima. Na ndiyo maana maandiko matakatifu yanatuambia tukamate ile kweli tuifunge kwenye viuno vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amekuja ili kutuletea kweli. Anakuja kuturudishia kweli ambayo shetani alibeba kwenye shamba la Edeni. Shetani alibeba kwa maisha yetu ya giza, lakini Kristo Yesu kwa kupambwa msalabani ameturudishia kweli na haki yetu ya kweli. Mungu atusaidie sana. Sikia, kazi ya shetani, anapenda kutumikisha akili zetu, anatumikisha mawazo yetu. Tuache kumtegemea Mungu aliyeviumba mbingu na dunia. Tuache kumtegemea Yesu aliye Mwokozi wa ulimwengu, na anatudisrere mwa akili zetu, anatumikisha akili zetu kwamba tumgeukie yeye, na kwake yeye njia yake ni njia ya moto, njia ya jehanamu, njia ya kuzimuni. Ni afadhali mpendwa tuelewe ya kwamba shetani ana kazi. Shetani yuko anafanya kampeni. Shetani anaingia hapa na pale ili kwamba apotoshe. Kazi yake ni kutaka kutosha watu kwenye sehemu, kudepepleka ya Mungu alafu kupepleka yake, na hii haiwezekani kwa sababu Biblia, neno la Mungu linatuambia wala hakuna jina jingine ambalo mwanadamu anaweza kuokolewa isipokuwa jina la Yesu. Tumwamini Yesu, tumfuate Yesu, tumtegemee Yesu, tuwe pamoja na Yesu, tuende kumkimbilia yeye, tumwambate yeye, tushikilie msalaba wake. Yeye ni njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuwa na kazi ya kuharibu akili na mawazo yetu. Tusimtegemee Mungu, tuachane na neema ya Mungu. Anapenda tuachane na neema ya Goligota. Shetani hapendi tutaje habari ya msalaba, kwa sababu habari ya msalaba kwake anahangaika, anapata kizunguzungu, kwa sababu ni kwa msalaba wa Yesu shetani alishindwa. Ni kwa msalaba wa Yesu shetani alipata aibu, alikuwa chini na akabakia na akapata kizunguzungu kwa sababu ya msalaba wa Yesu. Lakini anapenda tusiangalie msalaba wa Yesu, tumuendelee kumtegemea yeye. Haiwezekani mpendwa, wakati ukingali, tusifate habari za shetani. Shetani ni muongo. Shetani anaweza kusukuma ufanye uzinzi, anaweza kusukuma ufanye jambo fulani na baadaye anakucheka, lakini na mwisho utaingia pamoja naye shimo moja. Lakini muda ukingali ambao ukimwamini Yesu, ukimrudilia Yesu, wewe ambao ulikosha kumwacha Yesu, ukimwambata Yesu, shetani ana uwezo tena juu yako. Maana waraka wa kwanza wa Yohane ile sura ya 4 na mstari wake wa 4, Biblia inasema waliye ndani yetu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Maana Biblia inatuambia kwenye Yohane ya kwamba mtu akiniamini, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanafanya makao ndani. Lakini ndakuambia ya kwamba aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko wa ulimwengu huu. Ndio waraka hulo unatuambia, wapenda, tuwe na matumaini kwa Yesu ya kwamba yeye ndiye mkubwa aliyeshuka kwetu ili kwamba afanye makao ndani yetu. Mili yetu ambayo ilikuwa kudharauliwa zamani, lakini Mungu anatupatia heshima tena. Tuna la kumtukuza Mungu, tuna la kumheshimu Mungu kwa sababu ya jambo hili. Mungu hatubariki, Mungu atuwezeshe. Kazi za shetani ni nyingi, uongo.
Kiburi, umimi, ibada ya sanamu. Shetani anapenda tutegemee ibada ya sanamu, lakini Mungu anasema tutamwabudu yeye, tutamtegemea yeye. Ninakumbuka wakati Yesu anatoka kwenye maombi katika kitabu cha Mathayo sura 4, anatoka kwenye maombi anaanza kupanda, lakini anaongozwa kule juu mlima, na mara moja akaanza kufanya nini? Unajua, akaanza jaribiwa na shetani, akamwambia ukiniabudu, ukiniabudu utapewa hivi vingine vyote. Alizania uongo alitumia kwenye Adamu na Hawa, alizania uongo ambao anatumia kwa watu wengine wenye tamaa ya vitu, wenye tamaa ya vyombo, wenye tamaa ya vitu vya ulimwengu huu. Ni ule uongo ambao atamfuata nao Yesu. Haiwezekani, kwa sababu Yesu ni Mungu aliyeshuka na anajua ujanja wote wa mwovu shetani. Wapendwa, ninataka kukuambia kusudi la sita. Kusudi la sita ni hili mpendwa, kutupatia mfano wa maisha matakatifu. Kusudi la sita ni kutupatia mfano wa maisha matakatifu. Na mfano huu wa maisha matakatifu ambao alikia kutupatia ni kwa sababu yeye ni mtakatifu. Aliyekuja kutoka juu ni mtakatifu. Tukiangalia Wakorinto wa kwanza sura yake ya 11 na ile aya ya kwanza, Biblia neno la Mungu linatuambia, Mtume Paulo anaandikia Wakorinto ya kwamba munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ni kusema ya kwamba Kristo alitembea maisha matakatifu, maisha ya utulivu, maisha ya kumwogopa Mungu. Alitembea katika utaratibu wote, na vile ndivyo Paulo alitembea. Mitume na manabii na wale ambao walitutangulia walitembea wakimheshimu Mungu, na anahitaji na sisi pia hivyo hivyo, anahitaji na sisi pia tuendelee kumtegemea, tuendelee kutembea vizuri, maana Kristo ndiye mfano wetu, tumuige yeye. Petro hata kwa kutembea walijua ya kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo Bwana, ninaweza kukuambia tukiangalia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 2 na aya ya 6, Biblia neno la Mungu inasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani ya Yesu imempasa atembee kama Yesu alivyotembea. Usiseme uko ndani ya Yesu mpendwa, kama hautembee sawa na jinsi Kristo alitembea. Ni afadhali kuelewa ya kwamba Yesu ndiye mfano wetu. Ni kusema neno hili linataka kutufundisha nini? Yesu alikuja katika mwili ili kusimamisha ahadi ya Mungu. Alikuja katika mwili ili kumfunua Baba. Alikuja katika mwili ili kuwa kuhani mkubwa. Alikuja katika mwili ili kuondoa dhambi zetu. Alikuja katika mwili ili kuharibu kazi za shetani. Alikuja katika mwili ili kutupatia mfano wa maisha matakatifu. Inabidi wapendwa, tuelewe ya kwamba hatuna wokovu mwingine. Hatuna tena wokovu isipokuwa kumwamini Yesu. Maisha yetu tumwachie yeye. Tunajua ya kwamba yeye ndiye msaada wa maisha yetu. Ndugu, inawezekana ulikwisha kumwacha Yesu, umrudilie Yesu. Inawezekana maisha yako ulikuwa umemdharau Yesu, lakini Yesu anatega mikono ya pendo kukusaidia. Eko tayari kukukamata, eko tayari kuwa pamoja na wewe. Ndugu mpendwa, ninakuombea mahali ulipo, ninataka ukuombea mahali ulipo. Wewe ambao uliachana na Yesu, elewa ya kwamba Yesu alikuja katika mwili kwa ajili yako ili kwamba asimamishe ahadi za Mungu, na tunaamini ya kwamba siku moja Bwana atafanya ishara. Ninataka kukuombea wewe ambaye uko hapa. Yeye alikuja kukuonesha kama yeye ndiye baba yetu. Mungu ni baba yetu, tusiwe na la kuogopa mbele zake. Ninataka kukuombea wewe ambao ulikata tamaa, ninaweza kukuombea wewe ambao unagaagaa dhambini, wenda uko unanisikia, ninataka kukuombea. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, Mungu akutie nguvu na Mungu akupiganie katika njia zote. Tuelewe ya kwamba msalaba wa Yesu ndiyo yote katika yote na ndani ya yote katika mambo yote. Tutaomba Mungu, Mungu akusaidie, ujipe moyo, tujue ya kwamba wakati unakaribia ambao mwana wa Adamu ataenda sasa kutimiza agano lake moja kwa moja, heko anaenda anaitimiza. Tuombe Mungu, Mungu awabariki, Mungu awawezeshe, Mungu awape neema, abariki kanisa lake, abariki nchi yetu, abariki Afrika, abariki ulimwengu mzima, wa mahali pote wanamtegemea Mungu. Mungu awasaidie na kuwatendea mema. Tuombe Mungu pamoja na wewe msikilizaji wangu unayeniona, unayenisikia.
Tuombe Mungu pamoja. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru wewe kwa sababu uko mwaminifu. Tunasema asante kwa sababu ulikubali kuvaa mwili, ukajishusha, ukanyenyekea hata mauti ya msalaba. Na ndiyo maana Bwana ulikuja kusimamisha ahadi za Baba ya kwamba utakuja kama mkombozi, lakini badala ya kushuka kwenye mlima utashuka kama vile mfalme unayetawala kwa amani. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ulikuja kumfunua Baba. Tunamuita leo Mungu kama ni baba yetu, ni kwa sababu ya neema yako, ni kwa sababu ya kuja kujitoa kama mwanadamu ili kwamba kushirikiana nasi. Asante Bwana kwa sababu ulikuwa kuhani mkubwa ambao uliingia mara moja mahali patakatifu pa patakatifu kusudi uziondoe zambi za ulimwengu mzima. Asante Bwana kwa sababu ulikuja kuondoa zambi. Ilikuwa mission speciale yako ambayo ulikuja kumaliza zambi na ukaleta mwangaza, ukaleta nuru. Asante kwa sababu hata na mimi zambi zangu ulizichukua na ya mpendwa anayenisikiliza ulizichukua. Asante kwa sababu ya kuharibu kazi za shetani ambayo ilikuwa ndani yangu, lakini Bwana ulipotoka shetani ukabeba ukafanya makao kwangu. Ninakubariki Bwana. Asante kunifundisha maisha ya matakatifu ya kujinyenyekeza mbele zako. Asante Bwana kwa sababu utatuwezesha. Bariki kanisa, utuwezeshe katika mambo yote. Tunakuamini, tunajua ya kwamba wewe ndiye Mungu mkubwa na mtawala katika ulimwengu mzima. Asante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja nasi daima, milele na milele utabakia Mungu. Ninabariki jina lako Yesu na kuliinua daima. Jina lako libarikiwe. Tunaomba na kushukuru hivi ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Sifa kwako Yesu.